Mheshimiwa Spika, nikushukuru kunipa muda wa kuchangia hoja ya Wizara ya Fedha na Mipango. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi naomba kwenye bunge hili nimtangaze Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuwa spika wa viwango vinavyozingatia kanuni, sheria na utaratibu wa kuliendesha bunge. Mheshimiwa Spika, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaiongoza nchi yetu kwa ufanisi mkubwa. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka niseme bila kuficha, nimekuwa mbunge hapa mwaka wa 12, nimesikia bajeti nyingi hapa, lakini bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa Waziri Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameitendea haki kwa kuisoma, lakini kuihusianisha kabisa na mkuu wa nchi kwamba yeye ametumwa tu kuja kufanya, lakini mwenye kazi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na naweza kusema bila kuficha ni bajeti pekee ambayo imemtaja Mheshimiwa Rais kwa wingi sana kuliko bajeti zote zilizosomwa na mawaziri hapa. Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya mambo tuyazungumze katika ukubwa na upana. Hapa tunazungumzia mfuko mkuu wa serikali. Tunazungumzia namna gani tutaishauri serikali kwanza kukusanya mapato yaingie kwenye mfuko mkuu wa serikali, alafu baadaye namna ambavyo tutanufaika nayo kwenye majimbo na Watanzania namna gani watafaidi baada ya kuwa yamekusanywa. Sasa tunapozungumzia vyanzo vya mapato, tuwe wa kweli Mheshimiwa Spika, tunahitaji kuishauri serikali kukusanya kodi kwa uhakika, lakini vile vile kuwa na nidhamu ya kutunza fedha zinapoingizwa kwenye mfuko mkuu wa serikali ili kesho na kesho kutwa zije zirudi tena kuja kuwasaidia wananchi. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme viongozi wengi sana wa Afrika, kumbe Mheshimiwa Spika, wakati mwingine wanabadilishwa na watu. Mimi nasema hivi, Mheshimiwa Samia tunayemsifu leo kuwa mpole mtulivu, sina hakika tukiendelea na tabia hii kama itafika 2030 akiwa hivyo, tunaweza tukajikuta sisi wenyewe tumembadilisha. Rais anaweza kuwa mpole mtulivu anayefuata sheria, lakini vitendo vya baadhi yetu vikambadili akawa mkali. Tanzania tumeshuhudia watu wakihama baadhi ya maeneo. Tumeshuhudia ndugu zangu Wasukuma wafugaji wakihamishwa kutoka kwenye bonde la maji pale kuelekea Mtwara. Wote tulikuwepo na ni watu wazima, wali mifugo. Mtu alimnunulia mwanawe raba mpya za kutembelea, lakini baada ya kufika Tunduru zilikuwa zimechanika, zimechakaa na miguu imetoboka. Anatembea kijana kutoka Mbeya kwenda Tunduru. Lakini leo rais anahamisha watu kwa mabasi, ng'ombe wanapanda malori. Bado tusiseme jamani tuna rais mwenye huruma na anayependa watu? Haiwezekani. Rais hili jambo amefanya ni la kibinadamu na la kiutu sana, na hakuna katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watu walioweza kuhama kwa raha kama watu wanaohamishwa kutoka Ngorongoro. Hivi tukubaliane Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, hapa kwenye jengo la bunge hapa ikilipuka volkano hapa, tuna mbunge anabaki hapa. Ikitokea hatari hapa wote tunatoka. Huwezi kusema sheria ilisema hapa ndio jengo la bunge, hakuna. Siku moja king'ola kililia tu hapa, waziri mkuu alikuwa ndo wa kwanza kutoka hapa anakimbia. Kwa hiyo tukubaliane kwamba tunataka mapato yaongezeke kwenye mfuko wa nchi, na haya mapato mengine yanatoka kwenye utalii, mengine yanatoka kwenye kilimo, mengine yanatoka. Kwa hiyo lazima tukubali, tunapotaka kuboresha utalii tunaboresha mapato yaongezeke kwenye mfuko wa taifa. Kumbe rais anaongoza taifa hili kutoka wapi hizo hela? Tunapotaka maendeleo huku tunasema rais asikope, huku tunasema watalii wasije, huku tunasema watu. Sasa huyu rais ataongoza taifa kutoka wapi? Hela atazitoa wapi? Hela zingine ndo za utalii. Lazima watalii waje kwenye nchi yetu. Tumeona pale wabunge wengi sana wametembelea China. Umeona kwenye Great Wall pale, Mchina hataki mtu asogee pale. Na bahati mbaya sana nchi hatuwezi kuiongeza ukubwa, Mheshimiwa Spika. Hii nchi yetu ndio hii tumepewa, upande huu tunapakana na Msumbiji, huku Kenya, huku huwezi kuiongeza ukubwa. Kwa hiyo lazima rasilimali tulionayo hiyo hiyo itutoshe. Lakini upendeleo mwingine uliotoka, Mheshimiwa Spika, hata nyumbani kwako pale mimi nimefika unapoishi. Wewe unakaa sehemu ina heka moja hivi.
Lakini watu waliohamishwa Ngorongoro wamepewa eka 3. Wakati wewe Spika unakaa pale padogo kabisa, watu wamepewa eka 3. Ardhi ya eka 3 sio ndogo mabwana. Kwa tumsaidie Mheshimiwa Rais kwenye baadhi ya mambo, tumsaidie kuwashauri wale ambao hawaelewi. Jamani, maeneo haya ni maeneo hatarishi. Hapa tunataka kuimarisha utalii, watu waondoke kwa hiari, sisi tusiwe vikwazo. Tunaoelewa tusiwe vikwazo, tuwaelimishe watu wetu namna gani ya kuweza kukubali ili serikali iongeze mapato. Mheshimiwa Spika, kuna mambo yamezungumzwa hapa na wabunge wamezungumza kwa ufasaha sana kuhusu kuipongeza serikali kwa kufuta ada ya kidato cha 5.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mimi naipongeza sana serikali, Mheshimiwa Spika.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lusinde, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mtaturu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba migodi yote ambayo unaiona inachimbwa madini nchi hii ni maeneo ambayo walikuwa wanaishi watu. Leo watu walivyopewa leseni zikatolewa na serikali, watu wale walihamishwa kwa mujibu wa sheria namba 5 na namba 6 ya mwaka 99. Kwa hata kinachofanyika Ngorongoro ni inafuata sheria hiyo ya ardhi ambayo inasema kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo naomba nimuongezee taarifa hiyo Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lusinde, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea kwa mikono miwili Mheshimiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Tabasamu, huwa mtu hawezi kupokea kabla hujakata hapo, lazima achangie kwanza alafu ndo umpe taarifa. Maana sasa utakuwa unampa taarifa yule aliyekaa kule, utakuwa haompi mwenye muda wake wa kuchangia.
nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Lusinde.
Alafu mimi Mheshimiwa Spika, leo mimi nilikuwa nimejiandaa kuhutubia nchi, kwa hiyo kina Tabasamu hebu atulie kidogo. Mheshimiwa Spika, limezungumzwa hapa swala la machinga. Ni shauri serikali tufanye utafiti. Hivi tunashindwa kufanya utafiti wa machinga wetu wa Tanzania wanataka nini? Hebu tujipe muda wa kwenda kufanya utafiti, kuongea nao. Machinga wanachotaka pengine sio kile ambacho sisi tunafanya. Machinga wanataka kukaa maeneo yenye mlundikano mwingi wa watu ili waweze kuuza biashara zao. Machinga hawahitaji jengo zuri, Mheshimiwa Spika. Machinga unaweza kuwajengea jengo zuri na bado lisiwasaidie. Wanataka kukaa maeneo yenye watu wengi ili waweze kufanya biashara. Machinga hawahitaji vitu vingi ambavyo sisi tunafikiria. Lakini jingine, Mheshimiwa Spika, imezungumzwa hapa juu ya 10%. Nilikuwa nataka Mheshimiwa Waziri wa Fedha atakaposimama anisaidie kidogo. Hivi alipokuwa anasema kipindi kile cha mpango kwamba lengo la serikali ni kuzalisha mabilionea wengi, ndio kwa hii 5% au kuna mpango mwingine unakuja? Maana unapataje mabilionea wengi kwa utaratibu huu? Lakini jingine, Mheshimiwa Spika, tuone namna gani tutahamasisha kilimo. Ndugu zangu, Wizara ya Kilimo imefanya kazi kubwa sana. Watu wanalima sana. Lakini benki yetu ya kilimo, Mheshimiwa Spika, ni ngumu kukopa. Wakulima hawawezi kukopa. Hebu siku moja Mheshimiwa Spika, waite watu wa benki ya kilimo waje waeleze hapa kwenye, utashangaa hawana mkulima hata mmoja wamemkopesha. Tulipeleka wakulima 15 kutoka Mvumi wa zabibu, wakawapokea wakawapa maelezo mengi, lakini mwisho wa siku hawakupata hata senti 5. Kukopa Mheshimiwa Spika kwenye benki ya kilimo ni ngumu, haiwezekani. Hela wanazo, wanataja mabilioni, lakini hakuna wanayemkopesha hata mtu mmoja. Hii benki ni ya namna gani? Yaani bora mtu akakope CRDB atakopa alime, lakini kilimo, benki ya kilimo tuitake kila mwaka ituletee orodha ya majina ya wakulima waliokopa. Benki ina masharti magumu, haiwezi kumkopesha mtu wala kumsaidia mtu, lakini inaitwa benki ya kilimo. Tuna taasisi zina majina mazuri, lakini hazimsaidii mtu. Mtu wa chini imekuwa ngumu kukopa. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, benki ya kilimo tujipange vizuri, ushirika uimarishwe ili wakulima wawe na masoko. Tuwe na bei elekezi kwenye kila zao. Zabibu tuweke bei elekezi, korosho tuweke bei elekezi, tukija kwenye ufuta tuweke bei elekezi, tukija kwenye alizeti tuweke bei elekezi ili wakulima wetu wasipunjwe na kudhulumiwa. Mheshimiwa Spika, nampongeza sana mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka. Ameelekeza vizuri namna nzuri ya kubana matumizi kwa wazazi wanaopeleka watoto wao kwenye kidato cha 5 na cha 6 ili msamaha uliotolewa wa ada na rais uweze kuwafaa watoto wetu. Vinginevyo mwakani, Mheshimiwa Spika, tutaiomba serikali irudishe ada lakini iondoe michango. Bado tunaona kwenye michango sasa ndio kuna tatizo kubwa kuliko kwenye ada. Asante sana, naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika.